Hili limekuwa ni kama mgongano hivi. Wengine miongoni mwenu wachache wanaharibu sana hii taaluma. Yaani kila palipo na kamgogoro ukifuatilia lazima afisa yupo, lazima. Na mimi nataka niwape mfano mmoja mdogo sana. Yuko bwana mkubwa mmoja alikuwa mwalimu wa chuo cha ardhi pale, akapatamani mahali mama watoto wake alikuwa ofisa wetu pale wizarani, akapapenda mahali apawekeze, wakafanya fanya na ile pale mahali walipochagua, aliyekuwepo pale ni mlemavu, hatembei kabisa. Ikafanyika fanyika mambo, kiwanja kile, yani unajua nilipoteuliwa na kuapishwa, siku ile naapishwa, siku ya pili waziri mkuu akasema twende Dar es Salaam. Ile issue imekaa 10 years. 10 years. Vitu vyote ambavyo naviona viko kwenye miaka 10 na kuendelea ni kwa sababu ndani yake tumo tunashindwa kujisaisha. Kwa hiyo ile kitu ili ilivyofanyika, yule bwana alipewa kiwanja namba 207 ambacho yule mlemavu amekuwa akikilipia kila mwaka, alikuwa hajawa na uwezo. Yule bwana kaandika barua. Siku moja profesa, barua ile ilishughulikiwa kupata ofa, ikapata sijui, yani ilipitishwa siku hiyo, ikapata ofa, ikapata hati. A single day. Hivi mngefanya kazi kwa spidi hii, nchi ingekuwa wapi? Na mimi naitumia kama sample kwenu. Yaani spidi ya kazi ingekwenda hivi, mwananchi anafika siku hiyo, siku hiyo anatoka na hati kama alivyofanya yule bwana. Mimi nadhani nchi ingekuwa imekimbia sana. Lakini kaka jamaa akasema hata haiwezekani wewe, hata kama ungekwenda kwa siku moja mpaka hati, mimi naendelea kulipia. Wakaenda mwisho wakaamua kufanya mageuzi mengine. Ile ilikuwa division 3, ile plot ambayo iko pale ilikuwa kwenye block ambayo wameiweka kwenye division 3. Wakachukua kile kiwanja wakakikatakata tena, wakakipa division 4, kikapata namba 860. Huku kote waliozunguka mia mbili, mia mbili. Sasa ambayo ni double standard. Unaona yule bwana mlemavu ameendelea kulipa ile namba mia mbili na hela zinaingia serikalini, na yule mwingine analipa 860, hela zinaingia serikalini. Kwa hiyo sisi maadili yetu ni lazima tujisimamie wenyewe. Ziko kazi lazima ujikane mwenyewe nafsi yako ili uitekeleze kwa ubora wa kutosha. Kwa hiyo pale ilibidi tulimaliza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tuliimaliza kwa kuisababishia serikali hasara. Maana yule bwana alikuwa amejenga, anataka kujenga shopping mall, ameshapandisha nguzo na nini, katumia nguvu kujenga, lakini katika bwana 10 years kamemsimamisha yule bwana bila kuendeleza ile eneo. Sasa tumekwenda kuangalia pale, tunashauriana tufanyeje. Kwa hiyo tukaamua kwamba tumreplace kile kiwanja, lakini kwa faini kubwa. Na yule jamaa alipewa nafasi ya kudimandi kila kitu alichotaka, si mlemavu kwanza. Tukamreplace kule Kigamboni, pale Kibada tukampa viwanja. Katika kile kiwanja kimoja cha square mita elfu mbili na mia tano amepata square mita elfu nne. Kupooza kitu kilichofanyika. Sasa hizi kesi kama hizi ukiona imekaa muda mrefu, maana yake imewakoseni nyinyi kwenye kusimamia kuamua. Twendeni tukawaamulie wananchi waishi kwa amani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.